Title ya somo langu leo inaitwa sijui kwa Kiswahili lakini nimesema The Art of Serving God. Ni habari ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Na maisha ya mtu aliyeokoka ni maisha ambayo lazima yamtukuze Mungu, lazima yampe Mungu heshima, yampe Mungu utukufu, na pia yawe ni maisha yanayowatendea watu wengine mema. Na tukiongelea kumtumikia Mungu ni sawa na kuongelea maisha ya Mkristo, kwa sababu maisha ya Mkristo yote ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna specific times. Hamna nyakati maalum ambazo sio nyakati za kutumikia Mungu na nyakati nyingine ni za kawaida. Lakini kwa kadri tunavyoenenda siku kwa siku, kila tunachokifanya ni utumishi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba mtumishi wa Mungu unisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 17. Tunajifunza habari ya kumtumikia Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 17.
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote, na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri zake, amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi, na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kwa hivi leo. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Mstari wa 17. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye Mungu wa mbingu, ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa.
Amen. Katika kifungu cha maandiko ambacho tumekiangalia, inaelezea kile ambacho Mungu anakitaka kwa watu wake, kwamba anataka kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na kuzishika amri. Mstari wa 14 anasema, tazama mbingu ni mali ya Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Kwa maneno mengine, hakuna kitu chochote ambacho tunacho au tunakiona ambacho hakimuhusu Mungu au sio mali ya Mungu. Na kwa maneno mengine, hakuna namna tunaweza kumtumikia Mungu nje ya yeye mwenyewe au nje ya utaratibu wake yeye mwenyewe. Kwa maana mbingu ni za kwake na mbingu za mbingu na dunia. Yaani hatuwezi kuinvent, hatuwezi kujianzishia kitu chetu wenyewe ambacho hicho kitu kitakuwa ni ibada mbele za Bwana. Kila tunachokifanya kwa ajili ya Bwana ni kile ambacho Bwana amekiordain tayari kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kuitikia mwito wake yeye mwenyewe wa kuyatimiza makusudi yake hapa duniani. Yaani Mungu ana makusudi yake hapa duniani. Tunapoyatimiza makusudi yake hapa duniani, maana yake tunaitikia wito wake yeye mwenyewe wa kufanya kile ambacho ametuagiza kukifanya. Kwa hiyo wajibu wetu, ambao ndio maana ya kumtumikia Mungu, ni kutii maagizo yake kwa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema tena, kumtumikia Mungu ni kuitikia wito wake wa kuyatimiza makusudi yake hapa duniani kwa kutii maagizo yake siku kwa siku. Ina maana Mungu ana makusudi, yale makusudi ametuagiza kwamba sisi tuyafanye. Tunapoyafanya, huko ndiko kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nitafakari sana hizi habari za kumtumikia Mungu, nikatambua kwamba kumtumikia Mungu ni maisha ya kawaida ya Mkristo. Yaani moment by moment, day by day, hatua kwa hatua. Kila tunachokifanya kinapaswa kuwa ni utumishi mbele za Mungu. Kwa maneno mengine, kumtumikia Mungu hakuchagui kwamba haya ni masuala ya kiroho, kwamba mimi kwa sababu nimesimama, nimeshika mic, nalisoma neno la Mungu, hapa ndio namtumikia Mungu. Lakini kuanzia asubuhi nilipokuwa kazini na nilipokuwa nikiinteract na watu mbalimbali, ule haukuwa utumishi kwa Bwana. Hapana. Utumishi kwa Bwana ni kila tunachokifanya siku kwa siku katika maisha yetu yote ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa nilichokisema? Haleluya. Kwa hiyo ina maana unapoamka asubuhi na kwenda kazini, Mungu amekuamini katika ile nafasi yako ya kazi ili yeye Mungu adhihirike kupitia wewe katika eneo lako la kazi. Unapokwenda kwenye biashara yako, maanake Mungu amekuamini wewe katika eneo la biashara yako, yeye aonekane na yeye atukuzwe. Unapokaa nyumbani kwako na kulea watoto na kufanya shughuli za namna mbalimbali, maanake Mungu amekuamini katika utumishi ule wa malezi ya watoto pale nyumbani. Unapokuwa katika ndoa yako kama mtu aliyeokoka, maanake Mungu amekuamini katika utumishi wa ile ndoa siku kwa siku mpaka Mungu atakaposema basi. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa maneno mengine, hatuna namna tunaweza tukajitenga na kumtumikia Mungu. Unapopata hiyo awareness, inakufanya uanze kumwangalia Mungu kama Mungu. Mungu anakuwa sio mshikaji. Mungu anakuwa sio mjomba. Mungu anakuwa sio baba yako wa nyumbani kwenu na ndugu unayemuona siku hadi siku. Mungu anajipambanua. Anakuwa yeye ni Mungu. Ukishamuelewa, maisha ya wokovu na maisha ya utumishi yanakuwa marahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie tena neno la Mungu kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 10.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Amina. Hili andiko linatupa angalizo moja, nitasoma hapa kama nilivyoandika. Katika kumtumikia Mungu hatuwezi kutimiza makusudi yake bila yeye mwenyewe kutusaidia. Sasa huyo ndio Mungu. Anatupa maelekezo, anayafunua makusudi yake kwetu, lakini hayo makusudi hayatekelezeki kama yeye mwenyewe asipotusaidia. Kwa hiyo Mungu anatupa neema. Ile neema ni uwezesho wa kiungu, kwamba lile ambalo lisingewezekana kwa jinsi ya kibinadamu tuna uwezo wa kulifanya kwa sababu Mungu ametuwezesha, ametupa neema. Na anatupa hiyo neema ili tuweze kutimiza yale ambayo yeye Mungu anataka yatokee hapa duniani. Kwa maneno mengine, Mungu anapotupa maagizo au maelekezo, hatutegemei sisi kwamba tutatumia akili zetu zote na nguvu zetu na kila kitu chetu ili kufanya yaweze kutokea. Lakini anachotaka kwetu ni availability, upatikanaji wetu, kwamba tukubali kufanya kazi pamoja na yeye. Lakini neema ya kuhakikisha yale anayotaka kutokea yanatokea ni yeye anayetupa hiyo neema. Ndio maana hakuna jambo ambalo atatuagiza ambalo litakuwa nje ya uwezo wowote ule, kwa sababu ule uwezo unaotenda kazi ni uwezo wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi kuna namna tunaona kazi za Mungu au kumpendeza Mungu ni ngumu, kwa sababu tunapimia ile kazi kwa uwezo tulionao au maarifa tulionayo. Sasa maarifa yetu yana mipaka, yana limitation. Kuna mambo hatuna uwezo nayo kabisa kwa sababu ni wanadamu, tuko katika mwili. Lakini Mungu akituagiza, manake tayari ameshatupa uwezesho wa kufanya kile anachotaka tukifanye kiwezekane. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akikupa agizo la kufanya, hakuna kushindwa, kwa sababu neema ni ya kwake yeye, sio uwezo wetu sisi. Haleluya. Katika hii Wakorinto wa kwanza 15:10 anasema neema ya Mungu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Lakini anamalizia, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Yaani haya maneno aliyosema Paulo yangekuwa useless, yangekuwa hayana maana kama yasingemalizia hicho kipande cha mwisho. Inakaa kama tu ni kujivuna kwa namna fulani, lakini mwishoni anamalizia, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Nakumbuka nadhani ni Jumapili hii, sio hii ya juzi, nadhani ni Jumapili mbili zimepita, mama alisema, akatufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, akasema haya ninayowaambia ningeyapata wapi kama Roho Mtakatifu asingenipa? Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni statement ya nguvu ya kwamba hatuna tunachoweza kukifanya katika utumishi wa Mungu hapa duniani isipokuwa kile ambacho Mungu ametuwezesha kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumtumikia kwetu Mungu kunawezeshwa na ile hali ya sisi kutambua kwamba tu wategemezi kwake. Wangapi wananielewa watu wa Mungu?
Ya kwamba tusipomtegemea hatuna uwezo wa kumtumikia. Kila tunachokifanya inakuwa tunajifanyia tu wenyewe mambo yetu ya hapa duniani na hayaendi popote. Lakini tunapotambua kuanzia mwanzo kwamba tunamtegemea Mungu kwa 100% ili tuweze kumtumikia yeye mwenyewe, inatupa uwezo wa kufanya hata yasiyowezekana, kwa sababu tunajua hatutegemei nguvu zetu sisi wenyewe, tunategemea neema ya Mungu na nguvu zake kuweza kuyatenda yale ambayo anataka tuyatende. Sasa kuna namna ambavyo tunamtumikiaga Mungu. Hii point Mungu anisaidie kuweza kuielezea, kwa sababu hata mimi mwenyewe nijiona kama niko inadequate kuielezea vizuri. Kuna namna huwa tunamtumikia Mungu kama tunamdai, labda niseme hivyo kurahisisha. Yaani kama vile huyu Mungu tunamdai. Kwa hiyo sisi ni wa muhimu mno kwake kiasi kwamba he can't do without us. Kwamba yani tusipokuwepo Mungu hana cha kufanya. Sijui kama unaielewa hiyo attitude. Yaani kwamba tunajiona kwamba yani Mungu hana anachoweza kufanya tusipokuwepo. Kwa hiyo tunamtendea Mungu au tunamtumikia kama mtu ambaye tunamdai. Kwa hiyo tunategemea kwamba Mungu, tuko hapa tunahubiri, tuko hapa tunatoa mapepo. Kwa hiyo usije ukatuacha tu. Yani ni kama vile tulipe kwa sababu tuko hapa tunakutumikia. Sasa hiyo sio kweli. Kwa sababu kumtumikia Mungu sio kukutana na mahitaji ya Mungu. Yaani kama Mungu ni mhitaji. Kwa hiyo we are here to meet your needs. Yaani tuko hapa tunakutumikia tukutane na mahitaji yako. Mungu sio mhitaji. Biblia iko very clear. Inasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo haijalishi tutalala kanisani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, haitafanya Mungu aongezeke weight. Yaani labda kwa sababu hiyo Mungu atakuwa ameongezeka utukufu, taji lake litakuwa limekuwa kubwa zaidi, mng'ao wake utakuwa umeongezeka zaidi. Mungu habadiliki. Mungu ni yuko, angeumba mbingu na nchi na asingeumba, he's the same. Yuko vile vile. Kwa hiyo ni lazima tuondoke kwanza ili tuweze kumtumikia Mungu fairly. Yaani tumtumikie tu kwa sababu tunapaswa kumtumikia. Lazima tuondokane na hiyo notion ya kwamba sisi ni wa muhimu mno kwa Mungu kiasi kwamba unafahamu kuna watu wanasusa huduma. Yaani anajiona yani yeye ni wa muhimu mno kiasi kwamba anasusa huduma. Yaani anasema tu na leo siendi, nione watafanya nini, na leo sitafanya, na leo sitaimba, na leo sitaenda kuja kutoa mapepo, nione wananitegea sana, sitafanya. Sasa haya mambo ni mambo ya kitoto in short, lakini leo nataka tujifunze kwamba Mungu hatutegemei sisi. Yaani Mungu ametupa fursa ya sisi kufanya pamoja naye kama washiriki wa tabia za uungu. We are partakers. Yaani sisi ametushirikisha. Unaelewa, unaweza ukawa huna kitu, halafu kuna mtu ana vitu vyake ambavyo anaona kulikoni uhangaike katika shida zako na umaskini wako, anakushirikisha kwamba basi mimi na biashara yangu iko Mwenge, unaweza ukaenda pale ukawa unafanya fanya pale biashara, inaweza ikakusaidia na wewe ukapata chakula. Yaani sio kwamba huyu mtu anakutegemea wewe, ila amekuona katika shida zako na kuhangaika kwako, akaona akushirikishe. Sasa mara nyingi watu wakishirikishwa namna hiyo, akifika katika ile biashara anaiba. Do you understand? Anaanza kufanya vitu visivyostahili, au anakuwa bosi juu ya bosi, anasahau ya kwamba ameshirikishwa tu ili kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapomtumikia Mungu, tunamtumikia, sina namna nzuri ya kuelezea, lakini actually ni kama tunajitumikia wenyewe, kwa sababu kadri tunavyotenda kuna mambo yetu sisi wenyewe ndiyo yanaenda. Kuna majibu ambayo tunayapata, kuna ufahamu ambao tunakuwa nao, kuna kukua katika Mungu ambako kunaongezeka. Tusingemtumikia, tusingepiga hatua, lakini isingembadilisha Mungu. Mungu anabakia kuwa Mungu, ana deal na wale ambao wanajialign na utaratibu wake na reli yake na mambo yake aliyoyakusudia ili waweze kupata matokeo. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anabakia kuwa Mungu. Ndio maana ni lazima, mimi sijui Mungu atatusaidiaje ili tuweze kumuona Mungu kama Mungu. Unajua kuna kale ka kujipa moyo. Kuna maandiko fulani kwenye neno la Mungu anasema ndinyi miungu. So tunafahamu ile andiko eh? Kwamba ndinyi miungu. Tena na Yesu akaja akalikoti kwenye Matthew kwamba ndinyi miungu.
Kwa hiyo kuna namna walokole huwa tunatembeaga na ako kaandiko ili tujifeel kwamba sisi pia ni miungu. Sikiliza, Mungu wa herufi ndogo na Mungu aliyeumba mbingu na nchi wa herufi kubwa hawana uhusiano wowote wa hapa na hapa. God remains God to be worshipped. Mungu anabakia kuwa ni Mungu wa kuabudiwa. Hakuna mwanadamu anaweza kuabudiwa. Ndinyi miungu kwa sababu ya ile impartation. Kama isingekuwa ile impartation, hata hiyo title haibelong kwetu. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tusije tukajisikia sana kwamba kwa sababu tunamtumikia Mungu tuna hata namna kidogo ya kumkaribia katika jambo lolote. Mungu ni Mungu mbinguni na duniani, neno limetuambia. Kila tunachokiona amekiumba na tusivyoviona pia ameviumba, including shetani. Tusije tukasahau. Kuzimu isingekuwepo kama Mungu asingeiweka. Shetani asingekuwepo kama Mungu asingetaka. Mapepo yasinge exist kama Mungu asingeyaumba. Hakuna kitu chochote kile ambacho Mungu hajakiumba. Kwa maneno mengine, lazima tuwe na adabu katika kumtumikia Mungu. Labda hiyo ndio njia rahisi ya kusema. Tutambue nafasi yetu, tukae hapo. Waswahili siku hizi wanasema tukae kwa kutulia. Yaani tukae kwa heshima na adabu ya kutambua ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu, ni Mungu mkubwa mno, ni Mungu mwenye uweza wa ajabu. Naomba tuangalie katika Matendo ya Mitume sura ya 17. Ni mstari wa 24 mpaka 28, lakini tutasoma wa 24 na wa 25 tu. Matendo ya Mitume 17, 24 na 25. Kwenye notisi zako andika mpaka 28.
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Wazungu wanasema hii scripture imetuweka kwenye our place where we belong. Yaani kama ulikuwa hapa, imekutoa, imekuweka kwenye shelf pale ambapo unatakiwa ukae. Haleluya, wana wa Mungu. Yaani tusiende beyond what we are. Yaani tusiende juu sana. Ili andiko Bwana, sijui kama wenzangu mmelielewa. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Watu wa Mungu, hili hapa ni kanisa letu. Tunapotoa fedha kwa ajili ya kujenga, tunamtumikia Mungu. Sawa sawa. Lakini Mungu anatuambia kwenye neno lake, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Kwa maneno mengine, hata mnapojenga ni kwa ajili yenu. Mlikuwa kwenye makuti mnanyeshewa kwa mvua, mimi niko mbinguni. Kwa hiyo nyie jengeni mkae mahali pazuri nyie wenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Kweli ni kwa ajili ya utukufu wake, na utukufu tunaudefine sisi wenyewe, lakini actually ni sisi wenyewe tulikuwa tunaogopa kunyeshewa na mvua, tumekimbia makuti, tumekimbilia mahali pazuri. Amejidefine, amejipambanua. Hakai kwenye hekalu zilizojengwa kwa mikono. Heshima na adabu. Haleluya. Kwa hiyo when we are giving, tunapotoa, tunatoa, lakini tunajua Mungu haji usiku kwenye makabrasha kuja kuchota zile fedha zetu, afa anafika mbinguni anawatenda kazi, wanamwambia leo Living Water wametoa kidogo sana. Wote tunajua kwamba ile hela inamtumikia Mungu hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utaratibu wa kimungu kwa ajili yetu hapa duniani. Lakini tusije tukaona kama Mungu ni mdeni kwetu, tunamdai. Kwa nini mume wangu amekufa? Nataka unieleze kwa nini mume wangu amekufa. God doesn't answer to me, I answer to him. Haleluya. Mungu hajibu kwangu, mimi ninajibu kwake. Sina swali lolote naloweza kumuuliza Mungu. Halipo. Kazi yangu ni kusikia ananielekeza nini mimi nifanye. Anaweza akanielekeza moja kwa moja kwa neno lake, anaweza akanielekeza kupitia watumishi wake. Lakini cha msingi kila anachonielekeza mimi napokitii, huko ndiko kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linatusaidia kukaa mahali pa unyenyekevu sana. Anasema mstari wa 25, wala hatumikiwi na mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa hiyo tunapomtumikia, yani usio unajihesabia kwamba mimi nishafanya sana bwana, mbona wengine hawafanyi? Mimi nishafanya sana. Anasema hatumikiwi kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kadri unavyofanya kwa kanuni za kimungu, ni wewe mwenyewe kuna buttons unazibonyeza kwa ajili ya kuja kubarikiwa wewe mwenyewe, kupata mpenyo wewe mwenyewe, kupata njia ya kwenda kumjua Mungu zaidi kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo end of the day, mtumishi mmoja wa Mungu akasema, tunasema kwamba Mungu anahitaji ibada yetu. Ukikaa ukatafakari sana, unaweza kugundua kwamba Huenda Mungu hahitaji ibada yetu kwa ajili yake, anahitaji ibada yetu kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa sababu kama Mungu habadiliki, ina maana tukiamua kwamba tumesusa hatuabudu, ina maana Mungu atapungua kilo, atalala na njaa, atapungukiwa utukufu, au nini kitatokea watu wa Mungu? Labda tusaidiane hapo. Kuna kitakachomtokea? Hamna. Ameshasema yani alitengeneza mbingu na nchi for his own pleasure, kwa ajili ya raha yake mwenyewe. Kwa hiyo ina maana asingetengeneza pia ingekaa hivyo hivyo. Tunapojenga nyumba, tunatengeneza hitaji letu la msingi kama wanadamu, kupata mahali pa kuishi, shelter, si ndio jamani? Kwa hiyo tunachohitaji ni nyumba, nyumba ambayo haivuji, nyumba nzuri, tukae, tulale, tuwe salama. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba uwezo nilionao ni wa kujenga nyumba. Kwa hiyo nitajenga chumba, nitajenga sebule, nitatengeneza jiko, nitatengeneza choo. Mimi kama Naomi actually vinanitosha. Ni kweli au sio kweli? Kwamba mimi nikishakuwa na sebule na chumba cha kulala na choo na bafu na jiko, sidhani kama nahitaji kitu kingine. Lakini kwa mapenzi yangu naweza nikajenga gorofa. Mnanielewa? Lakini sio kwamba pasipo gorofa nisingeishi katika nyumba ya kawaida. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo Mungu ni kwa mapenzi yake ameumba watu na wanyama na jua na mwezi na usiku na mchana na kadhalika. Lakini hata visingekuwepo, yeye angeendelea kuwepo, angeendelea kuwa Mungu na angeendelea kuabudiwa na vinavyomwabudu huko mbinguni, ambapo pengine vingine Biblia imeviandika na vingine havijaandikwa labda. Haleluya. Kwa maneno mengine ni kama hata ibada tunayoifanya. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Bob Mumford, sijui kama bado yuko hai, niliwahi kusoma zamani, alisema kwamba kitu kinachomwathiri mwanadamu kwa vitu vingine vyote ni ubinafsi. Yaani kadri mwanadamu anavyokuwa mbinafsi ndivyo anguko lake lilivyo. Na ndio kawaida ya wanadamu. Dhambi zetu zote karibu zinaungana na ubinafsi. Mtu akizini anazini for pleasure yake yeye, hamuhurumii yule mwingine. Mtu anayeiba hakuhurumii, anachukua kwa ajili yake. Mtu anayetukana anataka kujisikia vizuri, amemkomesha, amemuweza. Yaani every sin iko connected na selfishness na self-centeredness. Unapojielekeza kwako wewe, mara nyingi ndio anguko la wanadamu. Hata shetani aliposema kwamba nitapanda juu, mimi niwe sawa na aliye juu, ndipo anguko lake lilipokuja. Kwa kila saa tunapojigeuzia ibada, ndipo anguko la mwanadamu linapokuja. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu akasema, kwa hiyo Mungu amekuwa yeye ndio object of our worship. Ametupa maelekezo sisi tumwabudu yeye ili kutuondoa kwenye kujitizama sisi. Yaani tuondoje kwenye kucenter around ourselves na kufanya tu mambo yetu mimi mimi, kwa sababu hayo mambo anajua ndio anguko letu, ndio mateso yetu, ndio maumivu yetu, ndio kifo chetu. Lakini tunapogeuka na kumpa yeye ibada ndivyo tunavyoishi, kwa sababu katika kumpa yeye ibada tunajisahau sisi. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo sio kwamba ibada ndio inamfanya Mungu ajisikie vizuri, anasema yes, yeah, now you are talking. Ibada inatufanya sisi tujisahau sisi. Kwa hiyo tunaweza kuishi zaidi, tunaweza kupokea, tunaweza kumsikia Mungu, tunaweza kumuelewa, tunaweza kumtumikia kwa unyenyekevu, kwa sababu badala ya kujitazama sisi tumetoka from us to him. Kwa hiyo ibada tunayompa yeye, end of the day inatusaidia sisi. Sijui kama inaeleweka kwamba yeye kama habadiliki, na maana ibada yetu sisi inamfurahisha, lakini haimbadilishi, ile inatubadilisha sisi. Kwa hiyo unakuta kila kitu tunachokifanya katika kumtumikia Mungu, mwisho wa siku ndiyo mlango wetu sisi wenyewe wa kupokea, kubarikiwa, kuchukua, kuinuliwa, kujifunza, kukua na hata kuweza kuwatumikia wengine. Kwa hiyo ni lazima tukae mahali ambapo tunamtumikia Mungu kama Mungu, sio kwa sababu ni mdeni kwetu. Kwa mtazamo wetu tunapomuishia na kumtumikia, usiwe kwamba anahitaji kitu kwetu. Tusipomtumikia yuko stuck. Kwa tukielewa katika moyo wa unyenyekevu, tutajituma, tutajitoa, tutafanya, kwa sababu Mungu anatuangalia ili atubariki, anatuangalia ili atuinue, anatuangalia atupe majibu ya maswali yetu yanayotutatiza hapa duniani, anatuangalia aweze kututendea mema. Lakini tuko busy tunajiangalia sisi, amenikera sana yule na hata nikoma na kwa hiyo mimi, mimi, mimi. Huwezi kuisikia sauti ya Mungu katika hiyo atmosphere. Haleluya. Ukikosea ukasaidiwa, Ukiupokea ule msaada, usiseme sasa inabidi nianze kuangalia ni nani waliokuwa wananiangalia vibaya. Yaani kubali, endelea na maisha. Mungu akikutoa mahali, pokea, endelea mbele. Hata siku moja usitafute kurudi nyuma kuremedy ya huku nyuma yaliyotokea, kwamba sawa naenda mbele lakini lazima nije nimpashe habari. Mambo ya Mungu hayaendi hivyo. Kumtumikia Mungu always ni kwenda mbele, always ni kupiga hatua nyingine, always ni kufanya kilichoko mbele yako kwa majira hayo kama vile unamuona Mungu face to face. Hata kama ni kazi, uko benki, uko sijui hospitali, uko wapi, kila unachokifanya unakifanya kama unamuona Mungu hapo, kwa sababu kila tunachokifanya kama wana wa Mungu ni utumishi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wimbo nadhani ameimba Nathaniel Bassey, unasema you are God from the beginning to the end. Ni wimbo wa Nathaniel Bassey, sio? You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You've got times and seasons in your hands. You called light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. Hiyo ndio portion yangu. You don't need a man to be the Mungu hahitaji mwanadamu kuwa Mungu. Yeye ni Mungu bila sisi, ni Mungu bila chochote. Ni Mungu, hatujui mwanzo wake wala hatakuja kuwa na mwisho. God remains God. Tunapomtumikia Mungu lazima tumtumikie with that in mind. He doesn't need me. He does not need me. Hanihitaji. Mimi nisinge kuwepo hapa, angekuwepo mtu mwingine anahubiri. Haleluya. Praise team isipokuwepo hapa, kuna siku nakumbuka sijui mvua ilinyesha au nini kilitokea. Kuna timu ya praise ilikuwa inatafutwa hapa, hawapo. Sikumbuki kwa ni sijui kama ni mzee Mng'anya au ni nani. Kuna mtu alikuwa anasimamia ibada anawatafuta praise, hawakuwepo. Wala hata mwezi haujaisha. Ndani ya wiki hizi 3, 4, 5 za mvua wakatafutwa, lakini praise ilifanyika. Mungu aliabudiwa, japokuwa waimbaji hawakupatikana mpaka very late, lakini Mungu aliabudiwa. Hata wasingetokea, ibada inakaa ndani ya mioyo ya watu, ibada ingeendelea. Mungu hatuhitaji ili tuweze kumtumikia, tunamuhitaji ndio maana tunamtumikia. Hallelujah, there's a difference. Sisi tunamhitaji yeye, ndio maana tunamtumikia. Kwa hiyo kwa habari ya kumtumikia Mungu, tunaweza kusema kwamba kutumika kwetu kwa namna mbalimbali ni utii wetu kwa Bwana. Haleluya. Ni utii wetu kwa Bwana ambaye ametupa agizo na neema ya kutekeleza yale anayotaka tuyatekeleze. Mungu ametupa agizo, kazi yetu sisi ni kutekeleza. Katika kutekeleza anaingilia kati, anatupa uwezesho wa kukamilisha kile ambacho anataka tukifanye. Anatupa nguvu, anatupa uwezo, anatupa sustenance, whatever we need. Kile tunachokihitaji ili utumishi wake uweze kukamilika, Mungu tayari anatupa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akisema nataka tumtolee Mungu sadaka kwa ajili ya jambo fulani, kwa maneno mengine, kwa wale ambao watasikia, Mungu ameshaachilia neema, ule uwezesho wa kutekeleza lile agizo upo tayari. Mungu akisema kwamba tukutane, najua kuna maombi Ijumaa usiku, tukutane Ijumaa usiku saa 1 mpaka saa 6 kwa ajili ya maombi, neema kwa ajili ya hayo maombi tayari ipo. Ni sisi kujialign katika yale maombi. Haleluya, wana wa Mungu. Ikisemekana kuna ibada Alhamisi, neema kwa ajili ya kwenye hiyo ibada tayari neema Mungu ameshaiachilia. Kwa hiyo ni sisi kurespond kwenye kile ambacho Mungu tayari amekwisha kukisema. Kwa hiyo kwa maneno mengine, nataka tu tuelewe kwamba tukiitwa watumishi maana ni watumishi. Haleluya. Maanake sisi tunamtumikia Mungu mkuu mno, lakini huyu Mungu ameona vema kutushirikisha katika kile ambacho yeye anataka kukifanya duniani. Pale mwanzo nimedefine kwamba kumtumikia Mungu ni kutekeleza mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu alionayo kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani. Sasa Mungu haishi duniani, lakini ana ajenda zake hapa duniani. Kwa hiyo anataka watu waliookoka ndio watekeleze kile ambacho yeye anataka kifanyike hapa duniani. Huo ndio unaitwa utumishi, ndio kumtumikia Mungu. Kwa hiyo level yoyote ile ambayo unatumika, capacity yoyote ile, kile unachokifanya unakifanya kwa sababu Mungu ana jambo lake anataka kulifanya na amekuagiza wewe. Haleluya. Ukiwa kazini akakusemesha kwamba umwambie mtu habari za Yesu, ni kwa sababu Mungu anataka kumfikia yule mtu. Lakini hata usipomwambia ataambiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo hatuwezi kumsusia Mungu. Usiposema, Mungu atainua mtu mwingine atamwambia habari zake. Kwa hiyo ni lazima tukae Katika moyo wa unyenyekevu sana tunapokuwa tumeokoka, kwa sababu Mungu hajichanganyi na mambo mengi. Mambo yake yako very clear na ametupa maagizo yake yote kwenye neno. Kwa hiyo tunaposoma neno tunapokea moja kwa moja maelekezo ya Mungu siku kwa siku katika yale anayotaka tuyafanye. Tukifanya nje ya yale maelekezo, tutakuwa tumefanya tu mambo yetu wenyewe. Yanaweza kuwa na matokeo mawili matatu, lakini ni mambo yetu wenyewe. Na mara nyingi sana tunafanya pia pasipo kuelekezwa na Mungu, lakini katika jina la Mungu. Mungu atusaidie. Na katika huu utumishi mwisho wa siku sisi tunafaidika. Nataka tuangalie tunafaidikaje. Mathayo 16:27. Naomba tuangalie Mathayo sura ya 16 mstari wa 27.
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Okay. Kwa hiyo ina maana yale ambayo tunayafanya katika kumtumikia Mungu yana ujira, sio bure. Huu ujira ni ule ujira final, kwamba atakapokuja atamlipa kila mtu kadri ya matendo yake. Sasa tunamfanyia nini Bwana katika maisha tulionayo? Kwa sababu kumbe huko mbele kuna ujira. Kazi ya kumtumikia Mungu sio bure, ina malipo yake. Wakolosai 3:23 na 25. 23 mpaka 25. 23 to 25. Wakolosai 3
Kolosai 3.
23 mpaka 25.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaomtumikia Bwana Kristo. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo.
Amen. Nitaka kusenta pale kwamba mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Kila tunachokifanya kumbe kina malipo. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa maneno mengine, tusichoke kumtumikia Mungu. Kila tunachokifanya tuna malipo. Sasa malipo ndio kwa nataka nizungumze kidogo hapo kwa habari ya malipo, kwa sababu tunapofanya kazi ya mshahara tunategemea mshahara utaingia kwenye account mwisho wa mwezi. Kwa mwisho wa mwezi una check zile feedback za zile messages kutoka NMB, kutoka CRDB, unajua mshahara umeingia. Kazi yangu niliyofanya mwezi wote wa 4 sio bure, mshahara umeingia. Sasa kwa sababu ya hiyo concept ya kibinadamu ya mshahara na malipo ya papo kwa papo, kuna namna huwa tumejipangia Mungu atulipeje. Sijui kama ina make sense. Kuna namna huwa tumejipangia Mungu atulipe kwa namna gani. Kwa hiyo unajua kwamba nimemtolea Mungu kwenye ujenzi milioni 1.5. Lakini nashangaa mambo yangu hayaendi. Yaani nashangaa najiona kama bado niko stuck. Kwa maneno mengine, ulikuwa sio kwamba unamtolea Mungu, ulikuwa ni kama unalipia in advance mambo yako. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa Mungu ni unpredictable. Anaweza kuwa predictable na unpredictable at the same time. Yaani kuna mambo ambayo Mungu anayafanya, majibu yake yako live, yako kwenye Biblia. Lakini kuna mambo ambayo huwezi kupredict, huwezi kujua Mungu atakulipaje. Apostle Ndegi huwa anaelezaga vizuri sana. Huwa anasema unaweza ukawa unasubiria pesa, unasubiria subiri na wewe. Kumbe Mungu amekulipa ya kwamba hautaugua wewe na watoto wako. Pesa utakayoipata hautaipeleka hospitali. Ameshakulipa. Sasa kwa sababu una afya njema, uko busy tu unahesabu milioni 1.5 yako uliyompa Bwana, unasubiria kulipe in cash. And God doesn't work like that. Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Mungu anatulipa mara nyingi mno, na malipo mengine hatutakuja kujua kama tulilipwa. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna nyakati zingine adui ameplan kitu kwa ajili yako. Inawezekana kuna kansa imepangwa kabisa inakuja, lakini kwa jinsi ambavyo umekuwa ukimtumikia Mungu, Mungu ameipiga juu kwa juu. Hautakuja kujua kwamba ilikuwa inakuja kwa sababu haikufika. Haleluya. Kwa hiyo uko busy unang'ang'ania fedha, lakini kumbe Mungu amekuokoa na mauti. Amina, watu wa Mungu. Saa zingine Mungu amemlinda mtoto wako, ilikuwa abakwe, kitu kikatokea, amepona kwa sababu ya jinsi unavyomtumikia Mungu. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, tusimtumikie tukiwa na akili ambazo ziko finyu Ambazo zimejilock kwenye kitu ambacho tunakiona kwa macho, tuseme Mungu amenilipa hiki kwa sababu ndio maana nina ushuhuda. Haleluya, wana wa Mungu. Ndio maana tunapomtolea Mungu, tunapomshukuru Mungu, saa zingine wala hatuna kitu ambacho tunaweza tukaorodhesha, kwa maana pale amemponya Raymond, kwa maana pale amenipa hela ya kodi, kwa maana tunamshukuru Mungu kwa vitu vingine hatujaviona, lakini tunajua Mungu amefanya. Haleluya, wana wa Mungu. Vitu vingine hatukuomba na wala hatukujua kama ni hitaji, lakini Mungu alikutana na hilo hitaji kabla halijawa hitaji. Haleluya. Kwa tunapomtumikia Mungu tusiwe na namna ya kibinadamu ya kujipangia mishahara. Kwamba lakini mimi nashangaa tangu nimeanza kumtumikia Mungu mpaka leo sina mtoto. Mimi namshangaa huyu Mungu. Nimeshalia sana, nimeshaomba sana, nimeshatoa sana sadaka, nimeshashukuru sana, nimeshafanya yote ambayo Mungu anasema, lakini bado namshangaa. Usimshangae. Kwa sababu hujui kwa nini, hatujui kwa nini. Lakini Mungu anajua kwa nini. Lakini hata hivyo alichotuitia sio kuzaa peke yake, ni pamoja na kumtumikia. Mtumikie tu, huwezi kujua ni kwa nini. Huwa nasema ni riski kumweka Mungu kwenye akili zetu. Yaani unamshusha mbinguni, unamweka akili zetu zinapoishia, halafu tunaanza kumjudge kutokana na akili zetu. Ndio mara nyingi tunasema siendi tena kanisani, siabudu tena, sitoi tena, sifanyi nini tena, kwa sababu kuna namna yetu sisi ambayo tunamwaza Mungu, ambayo Mungu ni mkubwa mno juu ya hilo. Kwa hiyo tunajikuta tumejilock mahali pa upumbavu, kwa sababu tunamjudge Mungu kwa matukio. Neno la Mungu liko wazi. Matukio yetu ya kibinadamu yatatupata tu. Mengine hatutakuja kuwa na majibu nayo mpaka tunaingia kaburini, mengine mpaka Yesu anarudi. Kwa hiyo tusilazimishe majibu kwamba tukiyaona basi hivyo ndio Mungu ametenda. Hapana. Mungu anatenda hata tukiwa tumelala, hata tukiwa, yani Mungu anatenda wakati wote. Kwa wajibu wetu sisi na sisi ni kujitoa kwake na kumtumikia wakati wote. Ukiwa kwenye daladala, upo katika utumishi kwa Mungu, hautaliaibisha jina la Kristo. Ukiwa mahali ambapo hakuna watu, upo katika utumishi wa Mungu, hautaliaibisha jina la Kristo. Kila fursa utakayoipata utafanya kile ambacho kinampa Mungu heshima na utukufu, kwa sababu ndio utumishi wetu hapa duniani. Haleluya, wana wa Mungu. Na ndio maana Mungu alitukomesha ya kwamba tutakapoondoka hatutaondoka na kitu. Kwa bora tu tusihangaike na vitu, tuhangaike na Mungu. Vinavyokuja tutapata moyo wa kumshukuru kwamba hata hiki kimekuja jamani, sikustahili kukipata. Unapoondoka kiache, waachie watu, ondoka zako, watu wanaendelea nacho. Kwa hiyo ni lazima tuondoke mahali pa kumtumikia Mungu kwa sababu ya, kwa sababu ya, kwa sababu ya. Tufike mahali ya kwamba kama Ayubu alivyosema, hata pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Yaani kwamba I don't need much. Nahitaji Mungu tu, sihitaji vitu, sihitaji mali ili niweze kumtumikia Mungu, sihitaji fedha, sihitaji kuwa na magari ya ajabu niweze kumtumikia Mungu. Kama Mungu akinipa nitamshukuru, lakini sitegemeani na hivyo kuweza kumtumikia Mungu katika upeo wa mwisho wa uwezo wangu. Haleluya, wana wa Mungu. Tukifika hapo mahali pa kujidetach, kujitenganisha na malipo ambayo tumejipangia wenyewe, ndipo tutaanza kuona kwamba kumtumikia Mungu ni furaha, kumtumikia Mungu ni raha, kumtumikia Mungu kunatupa sisi wenyewe amani, kunatupa utulivu wa moyo, kunatupa hatua pamoja na Bwana, na kumtumikia Mungu kuna ujira. Haleluya, wana wa Mungu. Na hata tukua hai ni mojawapo ya ujira wa kumtumikia Mungu. Hata tukua kama tumeweza kukusanyika ni mojawapo ya ujira wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tumtumikie Mungu kwa bidii zote, pasipokuwa na listi yetu. Tunafika kwamba kuna listi yangu hapa niliandika tangu mwanzo wa mwaka, nikiangalia vitu viko 12, lakini hapa naona kimoja tu ndio kimetimia. Sasa simuelewi Mungu, sijui kama hapa anawaza nini. Mungu hafanyi kazi namna hiyo, hapana. Ana namna yake, ana njia yake. Na sisi, pointi yangu kubwa ni kwamba hatuwezi kudictate terms. Kuna mara nyingine ulokole ukitukolea, tunaona kama ukimbana Mungu kwenye kona kwa maneno yake, hamna mtu anaweza kumbana Mungu kwenye kona. Mungu ni Mungu mbinguni, duniani na kuzimu. Utambana kwenye kona ipi? Unapolitii neno ni kwa ajili yako, sio kwa sababu nikishambana Mungu kwenye hii kona. Mungu hana choice, atafanya tu. Mara ngapi tumembana Mungu kwenye kona na hajafanya? Kwa sababu Mungu ana namna yake. Watu wa Mungu, hatutakiwi kwenda kuanza kuzichunguza njia zake tuone kama tuna majibu yote. Mungu unayeweza kumpredict, Mungu unayeweza kujua njia zake zote, Amesizi kuwa Mungu, hawezi kuwa Mungu tena. Huyo ni kama wale vinyago ambao umemchonga mwenyewe, umempaka brush mwenyewe, umempaka varnish mwenyewe, alafu unaanza kumwabudu. Yuko ndani ya uwezo wako huyo Mungu, kwa sababu ni wewe uliyemtengeneza. Lakini Mungu wa mbingu, yani Mungu wa mbingu ya mbingu, Biblia imesema yuko katika mbingu ya mbingu. Huyo Mungu ni Mungu mkubwa mno. Kazi yetu sisi ni kumtumikia na kumwabudu bila maswali, bila kuuliza maswali yoyote. Ndipo tutakapoanza kumuelewa. Unapotaka tu kuanza kumuelewa kusema kwamba lakini nilisema, lakini ulisema, lakini uliniambia, Mungu no, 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 no. I don't work like that. Ndio maana panakuwa kimya. Apostle Ndegi anasema Mungu ajibu maswali ya kijinga. Unapoanza tu kusema kwa nini, ikawaje, why me, sio na Mungu hutamsikia. Anakusubiri upate akili, ukipata akili mtaendelea. Kwa hiyo ni lazima na sisi tukue basi, tuondoke hapo mahali pa kumtumikia Mungu kwa sababu ya, kwa sababu ya, kwa sababu ya. Panatuchelewesha katika hatua ambayo Mungu anataka tuiendee. Bwana Yesu asifiwe. Andika katika noti zako Mathayo 25, 23 mpaka 30. Hatutaisoma, lakini ile simulizi ya talanta. Ile simulizi ya talanta nayo ni sehemu ya ujira. Tunaona yule ambaye aliweza kufanya kwa uaminifu aliaminiwa zaidi, alipewa zaidi, na ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu akiona mahitaji yako mengi anataka kumgusa yule na yule na yule, huwa anazipeleka fedha kwa watu ambao anajua ni waaminifu. Haleluya. Anajua huyu mtu atanitolea, huyu mtu atagusa wahitaji. Kwa hiyo anaziamuru fedha ziende kule kwa sababu anajua zitakwenda kufanya makusudi yaliyokusudiwa. Lakini kama fedha ikija yote unaweka kibindoni unakaa nayo, hiyo fedha inakuwa kwa Mungu haina faida. Kwa hiyo kuna mali itakatishiwa. Na unaweza ukadhania unazo nyingi sana, lakini pengine Mungu alikuwa na plani ya kukupa zaidi kama ungekuwa umeziruhusu ziende kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuwe na ile God consciousness ya kutambua yale anayotuelekeza kuyafanya kwa ajili ya ufalme, yale anayotuagiza tuyafanye kama utumishi wetu kwake. Utumishi mwingine sio mara zote ni ule ambao sisi tunauhesabia kwamba umeshika maiki unafundisha, unaombea, unatoa mapepo, unafanya nini. Utumishi mwingine uko hidden. Kuna watu ambao wanaomba hatuwaoni wala hawajaji kuombea hapa, lakini wana sustain kazi ya Mungu mahali fulani. Haleluya. Kuna watu ambao wanatumikia wengine katika utumishi ambao wala haui reported mahali popote, wala hauna ushuhuda unaoletwa, lakini wako tu wanatumikia watu wengine na wala hawatambulikani majina, wala hamna eneo, wala hawajulikani, wala hawamo katikati ya viongozi wa huduma, lakini wako wanamtumikia Mungu katika namna yao, wana respond kutokea mioyoni mwao katika wito ambao Mungu amewapa, na wanatenda na wanatenda na wanatenda, wala hakuna feedback, wala haiandikwi popote, wala haiko recorded, wala hawatoi ushuhuda, lakini wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tutoke kwenye definition yetu ya utumishi ambayo iko bound, imefungwa katika yale tuliyozoea kuyaona kwa macho. Twende katika utumishi ambao Mungu anausema, ambao ni mkubwa mno, unakwenda beyond akili zetu, ufahamu wetu na uwezo wetu wa kuweza kucomprehend. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tutoke katika ukawaida, twende katika moyo wa Mungu, katika mawazo ya Mungu, ili tuweze kumtumikia Mungu kwa raha. Unajua kumtumikia Mungu kwa raha ni pale ambapo huhesabu gharama. Hasa mbona tumekuja wachache, mbona sasa wengine hawapo? Sasa wewe ukuja kumtumikia Mungu au kuja kufanya sensa? Kwa sababu kama umekuja kumtumikia Mungu, Mungu yupo anasubiri kutumikiwa. Wale ambao hawajaja labda nao wanamtumikia Mungu mahali pengine. Haleluya. Sio wote ambao hawajaja kwenye ibada wamelala. Wengine wanamtumikia Mungu kazini, wengine wanamtumikia Mungu kwenye utumishi mwingine ambao Mungu anauvalue na anauhesabu kama ni utumishi. Kwa hiyo ukifika nyumbani mwa Bwana tumika. Ukienda popote tumika, kwa sababu Mungu amekuweka mahali pale kwa majira yake, kwa makusudi yake. Na unapoamua kumtumikia Mungu, usikubali kuvunjwa moyo. Usikubali kuvunjika moyo, kwa sababu hamna aliyetuita kwenye utumishi isipokuwa Mungu. Amina. Hata kama ni mama apostle amekuambia, lakini Mungu ndo aliyemwambia mama apostle akuambie wewe ufanye kitu fulani. Usipokifanya ni kwa hasara yako. Mungu anabakia kuwa Mungu. Atainuka mtu mwingine atafanya, lakini wewe utakuwa umepata hasara. Haleluya. Kwa hiyo tumtumikie Mungu kwa moyo wa kupenda. Sasa basically somo langu limeishia hapa. Kulikuwa na point moja ambayo nataka kuisema, nimekuwa naitafakari na nilikuwa najaribu kuangalia hata jinsi ya kuipresent. Mara nyingine tunapomtumikia Mungu katika ile zeal, Zeal, sijui neno la Kiswahili linaweza kuwakilisha hilo neno zeal. Biblia inasema bidii, lakini bidii ni kama vile ina fall short, kama inapungua kidogo. Kuna msukumo, kuna passion ambayo tunakuwaga nayo saa zingine wakati tunamtumikia Mungu. Kuna mahali Biblia Yesu anasema wivu wa Bwana. Unaelewa neno wivu wa Bwana? Ule wivu wa Bwana maana yake ile passion, yani msukumo ambao unaweza kumconsume mtu kwa ajili ya Bwana. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa usipokuwa na hekima unaweza ukajikuta unafanya mambo ambayo hukuagizwa. Ndio point ya kusema katika utumishi huu wa kumtumikia Mungu, kwa maana ya kwamba Mungu anapotupa maelekezo ya utumishi katika maeneo yoyote yale, tukichukulia kama kanisani kwetu Living Water, wale ambao wanaongoza idara ya wanawake wana maelekezo. Kuna mambo wanatakiwa kuyafanya katika ile idara. Wale wanaoongoza idara ya media wana maelekezo. Wale wanaoongoza idara ya wababa au ya vijana nao wana maelekezo. Yaani kila mtu anafanya kazi katika wigo wa maelekezo aliyoyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mara nyingine ambapo unaweza ukajikuta una passion kubwa mno kiasi kwamba unataka kufanya nje ya maelekezo ambayo Mungu anatarajia ufanye. Kwa maana hii hapa, kwa mfano unafanya deliverance. Watu wamekuja siku ya Jumanne, tunawajibika kufanya deliverance kwa hao watu. Kwa Mungu anakuwa ameandaa watumishi ambao wako nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuwatumikia wale watu, kuwafungua, kuwafundisha maneno ya Mungu na kuwaweka huru. Sasa hamna mtu anayeweza kumuokoa mtu ambaye hataki kuokoka. Kweli au sio kweli? Kwa hiyo mtu anaweza akaja hapa kwenye deliverance lakini hana mpango wowote wa kupokea wokovu. Amekuja aponywe, atuliwe mizigo yake, aondoke akaendelee na maisha yake, kama ni ya ukahaba, kama ni ya ulevi, kama ni ya utapeli, kama ni ya uchawi, akaendelee nayo. Kwa amekuja hapa, mumsaidie tu kumuondolea kinachomuuma hapa. Mkisha kiondoa aweze kuendelea katika shughuli zake za kila siku. Sasa pointi yangu ni kwamba hakuna mtendakazi anayeweza kumfanya huyu mtu apokee Mungu alichokikusudia, kwa maana package nzima ya wokovu na deliverance, mpaka huyu mtu awe tayari. Kweli au sio kweli? Kwa mara nyingine point yangu ni kwamba unajikuta sasa wivu wa Bwana umekukamata, unataka kama kumlazimisha huyu mtu apokee, kwa sababu yani huu mzigo wake ni mzito mno, lazima aondoke hapa akiwa amewekwa huru. Mtu wa Mungu, huwezi kwenda nje ya TOR, huwezi kwenda nje ya yale ambayo Mungu ameyawekea mpaka. Mungu anataka huyu mtu amjue kwanza. Akishamjua ndipo deliverance yake itakuwa permanent. Hataki kumjua, hamna namna ya kufanya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa saa zingine katika kumtumikia Mungu kuna namna tunateseka mioyoni. Yaani moyo unakuuma, unashindwa kulala kwa ajili ya yule mwanamke ambaye amekuja, lakini yule mimi nadhania kesho akija tena, fanya kwenye mipaka yako. Neno la Mungu kuna mahali linakuagiza afu linaishia hapo. Huna unachoweza kufanya beyond. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunafanyaga utumishi unakuwa mgumu kwa sababu tuna sweat, tunahangaika, mizigo ya mtu mwingine unaibeba, unaondoka nayo, unaenda unalala nayo, unaamka nayo. Lakini huyu mtu ameshakwambia mimi wokovu hapana, mimi nimekuja tu hapa kusudi mnitoe pepo au mniondolee magonjwa. Sasa unatakiwa ufanye kile kinachowezekana afu uendelee na mambo mengine. Ndio point yangu. Usije ukasema kwamba wivu wa Bwana umenikamata, huyu mtu lazima afunguliwe. Unajua kazi ya Mungu ina pande mbili. Kuna upande wa Mungu ambao tayari amekwisha kufanya miaka 2000 iliyopita. Ameshaachilia wokovu, ameshaachilia uponyaji, ameshaachilia deliverance, kila kitu. Alafu kuna sehemu ya yule anayepokea. Yule anayepokea asipokuwa na utayari wa kupokea, hatapokea hata tukeshe hapa miaka 20. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo point yangu ni kwamba tusiufanye utumishi wa Mungu kama ni mzigo, kwamba ni lazima iwe hivi. Hapana, sio lazima iwe hivyo. Kuna mahali inaishia. Tunataka ushirika, ndio maana tuna pause. Mtu anaambiwa, mtu wa Mungu, umeshampokea Yesu? Sijampokea Yesu. Sasa kuna mambo namna ambavyo inabidi umpokee Yesu Kristo akusamee dhambi zako ili haya mambo mengine yaweze kuendelea. Akikubali maisha yanaendelea, asipokubali hakuna unachoweza kukifanya. Watu wa Mungu, tunaelewana? The best you can do ni kumuombea na kumwamini Mungu kwamba kwa kile alichokisikia kiendelee kufanya kazi ndani ya moyo wake mpaka atakapokuwa na utayari wa kumpokea Mungu, kumpokea Yesu. Kwa point yangu ni kwamba tufanye kazi ya kumtumikia Mungu kwa wepesi, kwa furaha. Wale ambao tumekuwepo zamani wakati Apostle Ndegi yuko hapa, tulikuwa tunajiuliza, mnaweza mkakurupushana na pepo, watenda kazi tukahangaika huko nyuma, mkahangaika, pepo anapiga mateke anaruka. Apostle Ndegi anasema tu mwacheni, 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 mwacheni. Wote mna back off, hamumshiki. Halafu zile mateke na zile zinaisha, hafanyi tena. Alafu Apostle anamwamuru tu neno moja jepesi, anafunguliwa. Sasa, kwani sisi tulikuwa tunafanya nini all this time? Mimi nafikiria kuna vitu vingine mimi tujifunze kwa waliotutangulia ili utumishi wetu uwe mwepesi katika kumtumikia Mungu. Yaani utumishi wa kumtumikia Mungu sio lazima tulale, yani shingo inauma, mgongo unauma, kwa sababu hii kazi ni kazi ya Mungu, watu wa Mungu. Haleluya. Tena bora tuchoke physically, yani tuchoke tu kuna namna huwa tunachoka mioyo. Kwa sababu mojawapo ya kanuni ya counseling, kanuni ya kutoa ushauri kwa watu ni kwamba lazima ujiseparate na yule mtu emotionally. Mnanielewa? Yaani usiingize hisia zako unapotaka kumtoa mtu kwenye janga lake. Sio kama mnanielewa? Kama umesha kusoma counseling kama somo, unajua kwamba wewe kama counselor unategemewa. Ina maana huyu unayemshauri leo sio mtu wako wa mwisho kumshauri hapa duniani. Kuna wengine wanakuja. Kwa hiyo kama akikwambia, kwa hiyo nilivyokuwa mdogo, basi nani mjomba wangu akanibaka, basi na wewe inakuingia moyoni, unaanza kusikia machozi na mzigo mzito, unaweza ukashindwa kumsaidia. Ni mambo magumu, lakini emotions lazima uziseparate ili wewe uweze kupokea maelekezo ya Mungu ya kumsaidia. Lakini ukijiunga naye, manake na wewe pia unahitaji counselor. Hapo kuna watu wawili wanahitaji msaada, hamna mtu anayemsaidia mwenzie. Amina jamani. Tunazungumzia utumishi, si ndio jamani? Kwa hiyo unapotaka kusaidia watu ni lazima uwe na moyo ulio tayari kumsikiliza Roho wa Mungu. Mama Lilian Ndegi amespend muda mrefu kutueleza Roho wa Mungu anavyofanya kazi. Na sijui kama amefika mwisho wa series zake. Ukisikiliza katika kila anachokisema, unagundua sehemu yetu sisi ni kuyield, kukubali kumsikiliza, kukubali kuongozwa, kuwa wanyenyekevu. Lakini kazi ya utendaji wote mkamilifu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Haleluya wana wa Mungu. Kwa tunapoenda kuwatumikia watu, twende na moyo wa utayari wa kumsikia Roho wa Mungu na maelekezo yanayotupa kwa mtu mmoja mmoja. Lakini tusiende kama ni jukumu letu sisi. Sisi ndio tumekwenda kudeliver. Sisi tumekwenda kuitikia kile ambacho Mungu anataka kukifanya kwa ajili ya mtu huyu na mtu huyu na mtu mwingine. Kwa maneno mengine, tunapokuwa watumishi, tu tunalala tu salama. Mzigo ukikujia rohoni, maana ni mzigo wa kuomba kwa ajili ya wale watu. Sio mzigo wa kulala unatafakari usiku kucha, yani ameteseka sana, ameumia sana, ameteseka. Huwezi kumsaidia ukiwa namna hiyo. Haleluya watu wa Mungu. Sasa kutegemea na hulka yako, ndio maana tunamtaka sana Roho Mtakatifu katika utumishi, ili tuweze kujua dynamics za jinsi ya kuwasaidia watu. Vinginevyo katika ile zeal, ile moyo wa kutaka kumpendeza Mungu, huwa tunavuka mipaka, tunafanya tusichotakiwa kuyafanya. Sauli akitaka sana sadaka itolewe, akajikuta anavaa yeye ukuhani, kitu ambacho Mungu hakutaka akifanye. Mungu akapart company na Sauli milele, kwamba mimi huyu sina interest naye. Samueli akamlilia mno, na ndio mara nyingi mzigo wa wachungaji, watumishi wa Mungu. Yaani kuna mtu Mungu anamwambia muache tu. Yaani huyo ni shule, yuko kwenye shule yake. Yaani hapo ni mimi na yeye, ligi yetu mimi na yeye. Lakini unakuta mtumishi wa Mungu anaugua kwa ajili ya yule mtu. Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Chukua pembe nenda kamtie mafuta Daudi. Nimeshajipatia mfalme nyumbani kwa Yese. Kwa kuna mahali, yani point yangu ni kwamba kazi yetu kama watumishi wa Mungu ina mipaka. Kuna mahali tunaishia. Ukiona umefikia mahali ambapo huoni cha kufanya, jua Roho wa Mungu anatakiwa akupe maelekezo yanayofuata baada ya pale. Tusitumie akili, ndio point yangu. Yaani haya maneno yote nilikuwa nasema, nilikuwa nataka kusema tusitumie akili. Akili zetu hazina matunda. Apostle Ndegi anatuambia mara kwa mara, akili zetu hazina matunda. Kuna mahali zinaishia. Mama amerudia tena nadhani kama 2 weeks ago Kwamba akili zetu kuna mahali zinaishia. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu katika kila eneo la maisha yetu na katika utumishi zaidi sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa sasa ili tuweze kufika hapo, hatuna choice. Ni lazima tuwe na ushirika wa kweli na Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio point yangu ya mwisho. Lazima tuwe na ushirika wa kweli na Roho Mtakatifu. Kwa sababu katika maelezo yote niliyoyasema leo, hakuna mahali tunaweza tukafanya chochote Roho wa Mungu asipotuongoza, asipotusaidia, asipotupa neema, asipotupa nguvu, asipotupa maelekezo. Kwa sasa kama hatuna ushirika na Roho Mtakatifu, ina maana tunakuwa limited, tunakuwa hatuna uwezo wa kwenda mbali, hatuna uwezo wa kumtumikia Mungu kama anavyotaka, kwa sababu hatuna uwezo wa kusikia sauti yake, hatuna uwezo wa kusikia maelekezo yake. Unaweza ukataka kufanya kitu kizuri tu, lakini Mungu akakwambia no, usifanye hivyo. Sasa kama hauna ushirika naye, hautaisikia hiyo sauti. Kwa hiyo utasema tu mimi katika jina la Yesu nitafanya, lakini Mungu alishakuzuia mapema. Kwa hiyo ile katika jina la Yesu uko peke yako, Yesu hayuko na wewe, kwa sababu alishakwambia usifanye, lakini haukusikia. Kwa sababu hauna ushirika naye, hauijui sauti yake. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tuwe na ushirika wa kweli na Roho wa Mungu, ili tuweze kumtumikia kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kupenda, kuitambua nafasi yetu kama watumishi na sisi sio Mungu, wa kutambua hatuwezi kumpush Mungu into action, tuna uwezo tu wa kupokea maelekezo na kuyatenda. Kwa hiyo tunafanya kazi ya utumishi kutoka mahali salama sana. Mahali salama sana. Hatuchoshwi, hatulemewi, kwa sababu tunajua mipaka yetu. Halafu kuna muda ukifika tunatakiwa tupumzike. Ibada ikisha tuende nyumbani tukalale, kwa sababu Mungu anatumia miili hii tena kwa ajili ya utumishi endelevu siku ya kesho. Haleluya. Kwa hatuwezi kusema kwamba mimi nitaendelea tu bila kupumzika katika jina la Yesu, kwa sababu sio utaratibu wa Mungu. Utaratibu wa Mungu ni kwamba maadamu nchi idumupo, kutakuwa kuna usiku, halafu kutakuwa kuna mchana. Kwa maana kuna mahali kazi inabidi iishe ili miili iweze kupumzika, kwa sababu inahitajika kuendelea na huduma kesho, huduma za kazini, huduma za utumishi wa namna mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima tuwe tu aware na utendaji kazi wa Mungu. Mungu anafanya kazi katika njia nyepesi, lakini anataka usikivu wa hali ya juu. Haleluya, wana wa Mungu. Tukiweza kusikia, tuna uwezo wa kurespond na tuna uwezo wa kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, mimi nafikiri nilichotaka kusema ndio hicho hicho, nimemaliza. Natamani tumtumikie tu Mungu kwa wepesi, kwa raha, comfortably. Tunapotakiwa kujidhabihu, tujidhabihu, kwa sababu yale maumivu tunayopata katika kujidhabihu yana neema yake inayotubeba kama ni Mungu ametuagiza. Lakini kama tumejipeleka wenyewe ndio tunachoka, tunakata tamaa, tunajisikia kuto kusonga mbele. Na shetani huwa anajua kwamba kama umekusudia kumtumikia Mungu, anajua kuna ujira. Na interest ya shetani ni kwamba wewe pia usifaidike na chochote. Kwa kuna namna nyingi sana za kutukatisha tamaa tusimtumikie Mungu kwa kile tulicho nacho. Mimi huwa nasema kwanza hili neno Mama Apostle huwa anasema mara nyingi, kwanza tangu mimi naingia hili kanisa, kwamba madhabahu ziko nyingi mno. Sio lazima ushike mic ukae hapa. Kuna mtu yuko hapa kanisani anahitaji huduma, ni madhabahu. Kwa hiyo anahitaji kuombewa maombezi ya uponyaji, ni madhabahu. Kwa watu wanahitaji kumjua Yesu, ni madhabahu. Yaani madhabahu ziko nyingi. Kwa hiyo usisubiri tu kwamba mtumishi wa Mungu akutamke kwamba wewe sasa utaanza kufanya kazi mahali fulani. Mtumikie Mungu pale ulipo. Milango ya huduma huwa haifungwi. Milango ya huduma haifungwi na title. Title ziko duniani. Katika ulimwengu wa roho hakuna title. Katika ulimwengu wa roho kuna kazi. Mungu anaona kazi ambazo ametuagiza kuzifanya kupitia maneno yake. Kwa hiyo hizi title, mimi ni mchungaji, mimi ni nabii, mimi ni nini, hazina maana ya kwamba zitatuzuia tukose jinsi ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu mimi sasa sina title yoyote, nitamtumikiaje Mungu? Mungu anatumikiwa bila title, kwa sababu ni maagizo yako very plain, yako wazi katika maneno yake. Kwa hiyo usisubiri kuambiwa cha kufanya. Anza kumwambia Mungu, nipe maelekezo. Na yale ambayo ulikuwa unanipa siyaelewi, siyasikii. Sasa hivi nimeshaambiwa kwamba kumbe maelekezo huwa yapo siku zote. Naomba unipe direction, natakiwa nifanye nini? Utaona Mungu anakupa maelekezo ambayo hata hukuwaza kama unatakiwa ufanye haya ambayo Mungu anakupa maelekezo uyafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usikubali kukatishwa tamaa. Wakati najiandaa na hili somo leo, mambo mengi sana yametokea katika muda mfupi.
Mengi sana. Mpaka nikafika mahali nikasema hivi hili somo labda kuna mtu kweli anatakiwa atoke huko katika wale wanaokwenda kuisikia. Yaani ingekuwa katika namna ya kawaida ningesema tu kwamba no, wacha nimtumie mama Apostle udhuru, nimwambie kwamba hili jambo kwa leo limeshindikana kwa sababu pametokea 1 2 3 4 5. Leo sijaenda kazini, nimekaa tu nyumbani, nilikuwa na mambo najiandaa nayo. Lakini nikatumia hiyo space pia kukamilisha somo langu niweze kuja kusema kama Mungu alivyoniagiza. Na nikiwa najiandaa nikapiga simu kutoka kazini. Paka hapa na a lot of issues, kwa mambo mengi yanahitaji attention. Kwa hiyo akanitoa kwenye reli kidogo, baadaye nikasema hapa huyu anaweza akawa ni shetani. Nikarudi. Nilipokuwa nimekaa nikapigiwa tena simu kwamba kuna mtoto wa ndugu yangu ameumia na ameumia sana. Kwa hiyo ilikuwa kadri muda unavyoenda, nikisema niende nitashindwa kupata muda wa kurudi in time kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo nikamwambia Mungu lazima unipe kitu cha kufanya. Kwa Mungu akanipa kitu cha kufanya, nikafanya. Kwa hiyo wakawa tu salama nao wanaendelea huko na matibabu. Wakati nimekaa, mamangu ni jirani yangu. Kwa mamangu mdogo akanipigia simu akasema, Naomi, naona uje uangalie hali ya dada, naona kama hali yake leo. Sasa ndio muda umeenda, inakaribia sijui saa 10:30. Sasa nikisema niende nikaanze kumhudumia mama, sijui kama nitaweza kumaliza niweze kurudi. Wakati nawaza nikamwambia Mungu, haya mambo yote yanatokea at once, lakini focus kwa jioni ya leo ni ibada. Kwa hiyo naomba unisaidie nisitoke kwenye focus ili niweze kwenda kufanya ibada, halafu haya mambo mengine na mimi nijifunze kukutwika fadhaa kama anavyoambiaga watu wengine, ili wewe udeal nayo wakati mimi nakwenda kufanya kitu ambacho nimeagizwa na mtumishi wako kufanya. Wakati nafanya hivyo nilikuwa na kazi yangu pale nyumbani, Temba ananifanyia, Temba akaja. Sasa Mungu ameniletea mtumishi, akaniambia sasa Temba twende nikupeleke kwa mama yangu kamuombee, wakati mimi najiandaa kwenda kanisani. Kwa hiyo nikamshika mkono Temba, nikampeleka kwa mama, nikamwacha aendelee kufanya utumishi, mimi nikarudi kujiandaa kuja kwenye ibada. Kwa hiyo Temba akaja akaniambia ni mama amefurahi sana. Yaani amefurahi, amejisikia kutuliwa mzigo. Sasa mimi nilikuwa tayari, ni kitu cha kunichanganya kwamba niache kujiandaa na neno niende kule. Na najibu kuonesha jinsi ambavyo adui ana uwezo wa kutafuta namna ya kukuondoa katika kusudi. Ni muhimu kuwa makini sana kujua Mungu anasema nini na mazingira yanasema nini, ili mazingira yabaki katika nafasi yake na nafasi ya Mungu ibaki pale pale ilipotakiwa ikae. Haleluya, wana wa Mungu. Baada ya kuwa nimefanya maamuzi ya kwamba sitoki, yani nilishasema sitoki chumbani, naendelea kujiandaa, sitatoka. Mungu akaanza kuleta majibu. Temba akaja, wale wakule wakanipigia simu kwamba we are fine, tumeshaenda hospitali tumerudi. Majibu yote yakaanza kuja, yakaanza kuja. Nikasema sasa unaona. Nikasema hapa nitoke nianze kukimbizana, niende Goba kazini, nitoke nianze kukimbizana sijui kwenda huku na huku na huku. Ningejivuruga mimi, lakini Mungu angekuwa ananiambia kwamba Naomi, haya mambo mimi sijakuitia. Kuna maagizo tu nimekupa kwa ajili ya leo. Kwa nini usikae hapo hapo tu, haya mengine mimi nitayashughulikia? Haleluya, wana wa Mungu. Kwa tunapomtumikia Mungu, tuwe makini kujua Mungu anataka tufanye nini na tuweze kuweza kuignore distractions, yale ambayo adui anayaleta kututoa katika reli. Haleluya, wana wa Mungu. Haikuwemo katika sehemu yangu, lakini huwa naamini kama nikisema kitu kuna mtu nafikiri namtia moyo kwenye eneo fulani ili aweze kufocus. Remain focused katika utumishi. Acha drama ziendelee. Drama waga zipo tu. Haya mambo, matukio ya duniani huwa yapo. Watu mpaka wanakufa, wanazikwa. Ni matukio magumu makubwa, lakini Mungu anabakia kuwa Mungu na kazi yake ni lazima iendelee. Haleluya. Naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa sababu nadhani nilichotakiwa kusema nimemaliza. Naomba unapomuomba Mungu jioni ya leo, muombe Mungu akupe neema ya usikivu. Kumtumikia Mungu kunahitaji sana usikivu. Uweze kujua saa zingine Mungu anakuhamisha, saa zingine ni company tu. Mungu anajua ukiendelea kuwa na company hii hautakwenda kule anakotaka kukupeleka. Ila inatakiwa ujue, usipojua hutaweza kuchukua hatua. Na inawezekana haujajua kwa sababu hauna ushirika sana na Roho Mtakatifu, kwa hiyo anasema lakini hausikii. Kwa muombe Mungu akupe neema ya kuweza kusikia sauti ya Mungu, kujua Mungu anakutaka baada ya kusikia hili neno, anataka wewe kama wewe uchukue hatua gani. Wewe hatua zinatofautiana. Kila mmoja kuna hatua ambayo Mungu anamtaka aichukue. Mwambie Mungu aiweke hatua yako wazi kwako, Ili uweze kuchukua hiyo hatua, uweze kumtumikia Mungu kwa furaha, uweze kumtumikia Mungu kwa wepesi, uweze kumtumikia Mungu pasipo kujali watu wanasema nini, uweze kumtumikia Mungu kwa kujidhabihu, uweze kulipa gharama ya kumtumikia Mungu kwa sababu umejua kwamba hicho ndio Mungu anachotaka ukifanye. Haleluya, wana wa Mungu. Kwenda mbele za Mungu hakuhitaji drama. Una uhusiano na Mungu, anza kumwambia Mungu unachotaka akusaidie, kwa sababu Mungu anasikia. Amina. Baba, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu, kwa sababu neno lako linasema wewe ni Mungu uling'oa mahali tulipokwama ili tuweze kuwa na mwendo wenye nguvu katika kukutumikia wewe. Lakini jioni ya leo particularly umetuita katika habari ya utumishi, kwa sababu kuna mtu unataka kumkuza katika eneo la utumishi ulilomuitia. Kuna mtu unataka alitambue eneo ambalo umemuita kukutumikia. Kuna mtu ambaye unampa definition mpya ya utumishi katika maisha yake. You're redefining the word kukutumikia ili tuweze kutumikia katika namna ambayo unataka tukutumikie. Baba, tazama jioni ya leo unasema na mtu mmoja mmoja. Licha ya kwamba unasema na kusanyiko, lakini umesema na mimi kama Naomi, na utasema na kila mmoja kwa jina lake, kwa sababu unatuita nyakati tofauti kwa ajili ya mambo tofauti tofauti. Baba, naomba utusaidie ya kwamba yale ambayo umetuitia tukapate kuyatekeleza kama ulivyotuita, kwa vigezo vyako, kwa specification zako na kwa nguvu ambayo umetupa na ile neema. Na tukatambua ya kwamba kazi uliyotupa sio ya kutuchosha, ni kazi ambayo neema ya kuitenda ipo. Kwa hivyo tukapate kuwa na hekima ya kujua jinsi ya kutap katika neema yako na kuweza kutenda kwa mwendelezo, kwa sababu hiyo neema Bwana haina mwisho, ni neema ambayo ipo kwa mwendelezo. Tukapate kutambua ya kwamba nguvu ya kutendea kazi sio nguvu zetu. Nguvu zetu zina mpaka, lakini nguvu yako haina mwisho. Ya kwamba tunapokubali kukutumikia, unaachilia visima visivyokoma vya kusupply nguvu katika maisha yetu tuweze kutimiza agizo. Baba, wewe unabaki kuwa Mungu mbinguni kama jinsi ambavyo Bwana umejitambulisha kwetu. Unakuwa ni Mungu duniani na Mungu chini ya nchi, kwa sababu hauna mipaka ya utawala wako. Kila tunachokiona ni wewe umekiumba. Hivyo Bwana, sisi tuliokuwa na mipaka, tupe neema ya kukubali kuisikia sauti yako ili tutende pasipo mipaka sawa sawa na maagizo yako. Uaminifu wako katika maisha yetu ni zaidi sana ya akili za mwanadamu. Baba, tunaomba ukatupe neema ya kutulia ndani yetu, kuzinyamazisha sauti za adui ili tuweze kuisikia sauti yako inaposema na tuweze kuifuata. Maana sauti yako Bwana inasema specifically kwa ajili ya kila jambo, kwa ajili ya kila nafasi, kila utumishi na kila agizo ambalo unalileta kwetu. Zaidi ya yote, e Mfalme, tupe neema ya kutafuta kuwa na ushirika na wewe kupitia neno lako, maana ni neno lako ambalo linatupa sisi majukumu ya kuyatenda, mipaka ambayo hatutakiwi kuivuka na mambo ambayo tunapaswa kuyafanya. Hatuwezi kufanya nje ya neno lako. Tupe kuyaheshimu maneno yako, tupe kuyachukua kwa uzito, tupe kuyaingiza katika maisha yetu, kwa sababu hayo ndiyo maelekezo kwa ajili ya utumishi wetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu jioni ya leo umetuita upya katika utumishi, na neema ya utumishi huu ni ya ajabu mno katika maisha yetu. Utumishi wa familia, utumishi wa ndoa, utumishi wa kazi yako, utumishi wa uinjilisti, kuambia watu wengine habari zako, na kila aina ya utumishi ambao umetuitia, unayo majibu katika sisi kuwa na ushirika na Roho yako Mtakatifu. Baba, tunasema asante. Asante kwa neema ambayo umeiacha jioni ya leo. Tupe kuichukua na kuiishi ili tuweze kuona matokeo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.